Ya peponi inshallah. Basi tunaomba mpiga picha wa Sadaka Phones apige picha pamoja. Naam. Picha ya kumbukumbu hii nao utaiprinti jamani.
Ngoja kwanza amalize.
Mashaallah. Mashaallah. Asante sana. Mdogo wake tena, mdogo wako huyo. Mashaallah. Haya, mdogo wetu advance. Mdogo wetu advance naye piga picha hapa. Naam. Asante sana.
Fanya kama unaongea na engineer hivi.
Piga picha na engineer Gobishi hiyo jamani. Mshike mkono.
Picha dakika moja ongea. Mpe mic, mpe mic.
Unataka kuongea? Ongea Gobishi.
Shule ukirudi.
Advance.
Ya kwanza mimi nitangulize shukrani kwa ugeni tuliokuwa nao leo katika siku hii. Mimi kwa kweli kwa namna moja ama nyingine sina cha kuongea zaidi ya kumshukuru. Lakini kama mnavyofahamu bro wangu mshairi kwa namna moja ama nyingine mashairi ndio aliofikisha hapa. Lakini niwape siri ambayo watu wengi pia walikuwa muifahamu. Nadhani mlikuwa mnaona lakini hamuifahamu kiundani. Chimbuko la mashairi katika ukoo wa kina Fumau ni katika familia ya kina Fumau ni kila mmoja ni mshairi. Hilo mnadhani mtakuwa mnalifahamu. Kuanzia baba, kuanzia kufikia mama, dada yetu wa kwanza, kaka yangu huyu hapa ambaye ni mtoto wa pili kuzaliwa, lakini watatu ambaye ni mimi hapa ni mtoto wa tatu kuzaliwa. Bila kupoteza muda, mimi naomba ningemshukuru Rais kwa kupitia njia ya mashairi.
Lete mambo.
Naomba nimshukuru Rais kwa kuwa mimi ni freestyler nzuri sana, naweza nikaandaa shairi hapa hapa nzuri kwa ajili ya rais. Yani bado siamini mpaka leo kufikia, yani bado siamini mpaka leo kufikia, siku ya swada kafoni namuona injinia, na si injinia tu naye ALLY Kamwe pia, ni semaji la taifa huyu ALLY Kamwe fundi. Baba, shukurani sana kwa kufika siku hii, hatuna cha kukulipa hata kulipa jalali. Uliacha kazi zako kwa njia na kila hali, umsapoti kijana wako huyu Fumau mshairi. Mwenyezi Mungu Karima, wewe ndiwe Mungu wetu, ni Mungu mwenye rehema, shukisha baraka kwetu. We Mungu mwenye rehema, uilinde Yanga yetu. Ewe Mungu twakuomba, zidisha Yanga amani. Nikisema ewe Mungu twakuomba, wote zidisha Yanga amani. Ewe Mungu twakuomba, zidisha Yanga amani. Mlinde rais wetu, mlinde semaji pia, huyu wa klabu yetu sana wanamuhofia. We madunduka wenzetu
Wanajionea.
Oh, ewe Mungu twakuomba ibariki Yanga yetu. Hapo mimi nakomea, mwisho wa poem langu. Clap your hands for me for this good performance. To give me congratulate to be a strong poet. I know you are very enjoy to listen my poem. So for now I'm finishing, although reduce you time. Goodbye ndugu zangu, I'm ending up. My name is Basti Poet. You can follow me in TikTok.
Sehemu kama hii na nikakutana na watu wakubwa, lakini hizi zote ni fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namshukuru na pia tuombe pamoja na wake zetu na waume zetu tupate watoto wema biidhnillah.
Nikusaidie, nishikie. Nipokee.
Na pia tujitahidi tutoe swadaka kwa ajili ya watoto wetu. Kama mtoto anakusumbua, basi wekeza kwa Mwenyezi Mungu, toa kiasi, peleka sehemu msikitini, ombe Mwenyezi Mungu na kukabidhi, hakika huyu mtoto atanishinda.
Naomba Mwenyezi Mungu umuongoze katika njia iliyokuwa njema, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuagiza kwamba tuombe dua wakati sikutukaneni, tuombe dua wakati anapokutana mwanamume na mwanamke, ili Mwenyezi Mungu atupe kizazi kilichokuwa kizuri. Kwa hiyo mimi nashukuru sana Rais, nashukuru sana viongozi wengine wote, siwezi kuwataja. Hizi ni rehema za Mwenyezi Mungu tuseme. Hadha min fadli Rabbi.